Lazima tuheshimu sana watu ambao tumecheza nao. Maneno mengi yatazungumzwa, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, lakini muhimu tukubali kwamba sisi tumefanyaje? Tumefungwa, tujipange na michezo mingine, na naamini tutakuja kupata matokeo inshallah.
Sio, unaamini kwamba moja ya sababu ni ile ambayo ilifanyika kwenye upande wa squad, sababu baada ya ile mechi hatukumuona Ibrahim Bacca, Dickson Job, lakini watu wakasema kwa nini hata Kibwana Shomari asicheze, bora mcheze Nkane. Yaani kiufupi ni kwamba mmeangushwa na sabu. Unakubaliana na hili?
Kila mtu ana mawazo yake, lakini lazima tukubali kwamba miongoni mwa mabeki bora nchini Tanzania ni Ibrahim Bacca, mwingine Dickson Job. Shomari Kibwana tangu msimu umeanza sije kumuona akicheza. Kwa hiyo haikuwa sababu ya msingi kumzungumzia Shomari Kibwana. Mimi labda nizungumze hapa kwa Dickson Job, kwa Ibrahim Bacca. Hawa wachezaji wamekwenda kutukosti sisi kupelekea kufanyaje kupoteza mchezo. Na hawajatukosti kwa bahati mbaya, kwa sababu za kikanuni na kisheria wamekosekana kwenye michezo, imepelekea wao kutokucheza na ndio maana sisi tumefungwa. Lakini tumeumia sana Bato, sana sana. Inawezekana mwalimu hajui tatizo, inawezekana. Lakini sisi tunamwambia mwalimu Gamondi, sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama wake, tumeumia sana kufungwa na Tabora FC, tena goli 3 sana. Bato, mkiangalia rekodi za nyuma, Yanga tangu inaungana na kina Haribu GSM, Yanga tangu anaingia Engineer Hersi ambaye sasa ni rais wa klabu yetu, sisi kama klabu hatujai kufungwa na timu yoyote kutoka mkoa mwingine kuja kufungwa hapa Dar es Salaam. Jambo hili limetokea kwa mwalimu Gamondi, na ndio maana tukasema mbeba lawama wa kwanza ni nani? Na ukiangalia interview ya mwalimu Gamondi, yeye mwenyewe anasema mimi ndo nastahili kubeba nini lawama. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, mzigo tunampelekea nani? Mwalimu Gamondi ameenda mbali, amesema kwenye mchezo ule tumepoteza kila kitu. Moja, tukucheza vizuri, lakini pia Stephane Aziz ametukosesha ushindi, Kennedy Musonda ametukosesha ufanyaji, lakini pia tulipata kadi nyekundu na nini, injury mapema. Kwa hiyo injury inatokea kwenye mchezo, lakini kwa nini tusazungumze kina Aziz Ki? Kwa nini tusazungumze kina Kennedy Musonda? Mimi niliwahi kukwambia Bato, mimi niliwahi kuambia watu wa Ayoma, haiwezekani mchezaji analipwa milioni 20 kwa mwezi alafu anashindwa kuitumikia klabu. Haiwezekani mchezaji analipwa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi alafu anashindwa kutoa jasho na damu kwenye klabu yake. Huu ni uharibifu wa maliasili za wananchi. Huu ni uharibifu wa maliasili ya pesa za nini? Za wanachama na wananchi wake. Leo hii mkimwangalia mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, sote tunatambua ubora aliokuwa nao Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini hivi sasa mimi naamini 50% Bakari Nondo Mwamnyeto ameporomoka kiwango. Haiwezekani mchezaji awe ni captain. Mmoja anaingia dakika 5 za mwisho, pili akipewa dakika 90 acheze za mchezo, anashindwa kutoka jasho, anashindwa kuchafua jezi. Inawezekana muda aliopewa ukapteni Nondo Mwamnyeto umekwisha. Haiwezekani kapteni awe anakwenda kwenye tukio, nani kapewa kadi, nani refa atazungumza naye, hakuna. Moja, ukapteni unapewa, onyesha jitihada mazoezini, onyesha jitihada kwenye mechi husika. Leo hii mimi namlaumu sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Juzi tunafungwa goli la pili, nyinyi waandishi mashahidi. Bakari Nondo Mwamnyeto, Chikola na receive mpira, yeye na Khalid Aucho wanamwangalia kwa macho. Iko wapi sifa beki bora? Iko wapi sifa mchezaji wa timu kubwa? Mwamnyeto ajitafakari. Anapoelekea kuna uwakini mkubwa akaiacha timu yetu. Anapoelekea kuna uwakini mkubwa akaiacha timu yetu. Na nyinyi angalieni sana, kuna kauli za wachezaji wetu sio nzuri. Inawezekana hawa wachezaji wetu kuna kiongozi anawakingia kifua. Mmoja, Bakari Nondo Mwamnyeto anasema mimi siwezi kuondoka Yanga mpaka wananchi wanifanyaje? Wanifukuze. Sasa tumuulize Mwamnyeto, akifikisha miaka 50 ataendelea kuwa Yanga? Akiendelea kucheza chini ya kiwango bado anaamini ataendelea kuwa ni mchezaji wa kupambania klabu ya Yanga? Tunamwambia ajitume. Sisi kwenye timu yetu hakuna mchezaji mkubwa. Sisi kwenye timu yetu hakuna mchezaji bora. Wachezaji wote wana level hii. Ajipambanue. La sivyo kuna dirisha dogo, kuna dirisha dogo. Kwenye madirisha ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuna uwezekano mkubwa akatupisha kwenye timu yetu.
Na ni nani Cheka, Yanga bila Jobu bila Bacca ni nyeupe.
Kwa kuwa umezungumza ni watani, wache wabaki kwenye utani.
Wewe kuamini hiyo kauli?
Lakini hao wanatakiwa kuelewa miongoni mwa beki ambaye anakwenda kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania ni Dickson Job na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kama wao watakwenda kuwadhihaki wachezaji hao, basi wewe wana Simba wamewadhihaki Watanzania wote. Mimi nataka niwaambie wana Simba, wanatakiwa waone fahari sana leo hii nchi kuwakilishwa kama na Dickson Job, nchi kuwakilishwa kama na Ibrahim Bacca. Ni mabeki bora sana. Na mimi niwaambie watani zangu waendelee kuombea Mungu wa mabeki. Kesho na kesho kutwa tuna mashindano makubwa ngazi ya kitaifa. Kama tukiendelea kuwakosa mabeki kama taifa tutaingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo wasitubeze. Tupo kwenye kipindi kigumu na inshallah tutavuka kwenye kipindi, tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida.
Mmehamia rasmi uwanja wa KMC Complex. Kuna ambao wanasema mmekimbia, mlioyakimbia kule Azam Complex sababu matokeo yalikuwa mabovu, na wanasimba wamesema mmekuja geto, kwa mujibu wa kauli ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Unaamini mtakuwa mmesolve kile ambacho mmekikimbia Azam Complex kuja KMC Complex?
Ni ngumu sana kuelezea engo hiyo, kwa sababu hata kitengo cha habari cha klabu yetu ya Yanga haikutoa sababu za msingi sisi kutoka Chamazi kwenda KMC. Kwa hiyo mimi nikiongeza nitakuwa nimekwenda kinyume na nini? Na matakwa ya klabu yangu. Lakini ndio kusema hakuna kiwanja bora sisi kilichotupa mafanikio makubwa kama Azam Complex. Kama palikuwa na sababu za kutofautiana, ni kawaida kwa binadamu, tungekaa chini tukamalizana nao. Mimi naamini uwanja KMC ni uwanja bora na ni uwanja ambao unamilikiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na ni uwanja ambao umekwenda kuiongezea halmashauri ya Kinondoni mapato. Siwezi kuubeza uwanja ule, lakini mimi nasema sisi kwenda KMC sio njia sahihi. Sisi tumekwenda kwenye uwanja ambaye adui wetu namba moja yupo. Tutamwepuka vipi huyu? Waswahili wanasema fikiri kabla, tulihitajika kufikiri zaidi kabla kwenda KMC.
Unaweza kusema kwamba kwa Dosa, wewe kwa upande wako haukubaliani kwa Yanga kutoka Chamazi katika uwanja wa Chamazi kuhamia katika uwanja wa KMC.
Mimi nimefurahi kutokana na uwanja wa Chamazi na familia yangu ni mbali.
Lakini kufurahi kwa
Sikufurahi sisi kwenda kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani. Na sikufurahia kwa sababu asimu wetu, adui yetu mkubwa ambaye ni Simba Sport Club yuko pale. Wewe unadhani Simba ameweka mizizi gani pale? Wewe unadhani Simba baada ya kusikia figisu za sisi kwenda pale amefanya mambo gani? Bato na Ayoma na wengineo, msikatae kwamba uchawi hakuna, uchawi upo. Miongoni mwa timu inaongoza kwa ushirikina na uchawi ni Simba. Nani anakataa hii? Ninyi watu wa Ayoma mnakataa? Hawa watu wa Ayoma walitusaidia kutuletea. Hawa watu wa nini? Wa Ayoma wametuletea habari za imani za kishirikina kutoka South Africa ambazo zimetengenezwa au zimefanywa na Simba. Wakatuambia jamani wa Tanzania, shuhudieni tukio la ajabu ambalo linafanywa na Simba. Kwa mimi naamini Simba baada ya kusikia sisi tunakwenda uwanja wa KMC, Simba wameendeleza tabia zao za kiuchawi. Kuna hali ya hatari itatupata zaidi kwenye ule uwanja.
sinasema mwezi kukaa mbali na mai wenu, mmeona mumfuate. Mko mnateseka kuwa mbali na mai wenu.
Bado usinichokonoe. Bado usitake kunichokonoa. Kuna mambo hatupaswi kuyazungumza. Na mimi niseme na nitoe rai. Watu wote wanaopata vitonga vya kuzungumza wazungumze mambo yenye tija. Taifa linatutegemea. Vilabu vinatutegemea. Kuna mashabiki wako nchi za mbali wanategemea leo nani kasema nini, leo Dosa amesema nini. Tusiwe na kauli za ajabu ajabu. Lazima tumheshimu mpinzani. Kumuita mpinzani wako ni mai ni kumkosea. Kwa hiyo huyu alosema mimi namwombea radhi, hii kauli sio nzuri.
Bwana, mara nyingi tumekuwa tukizungumza, nadhani kabla michezo mitatu tu ya ligi ilivyoanza, ligi ya NBC, ulikuwa unazungumza kwa kile ambacho ulikuwa unakiona kwa kiungo Stephane Aziz Ki, na ulikuwa unasema kwamba Stephane Aziz Ki kiwango chake kama kimeporomoka hivyo, ulikuwa unaona hivyo wewe mwenyewe. Vipi mpaka sasa hivi ukiangalia kiwango cha Stephane Aziz Ki?